Nyumbani kwa.
Bwana, kama kawaida nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, na leo bwana tuko maeneo ya Mbezi Beach. Nimekuja kwa mwanangu wa kuitwa Mabango. So far pia inawezekana ukawa unamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii akiwa anafanya masuala yake hivi, anaongea na bi mkubwa wake kwenye simu. Naamini una maswali mengi unajiuliza kuhusiana na yeye. So far nataka niende kwake nikaone bi mkubwa na mkuta simkuti. Mimi naitwa Sare Classic na hii ni Classic TV, director The Nas behind the camera kama Kais, na mtaani ndo tayari nimefika. Amenitumia location by the way, unaweza ukajiuliza nimefikaje. Na so far location imesema hapa ndiyo mwisho wa sehemu ambayo ameniambia nitokee, na tuingie ndani enda nikapiga naye story na Mabango. Endelea kuangalia Classic TV. Odi. Oa vipi? Ah, Mabango. Niambie vipi?
Nakwaje?
Kama kawa.
Uko poa?
Shwari.
Karibu sana bwana.
Ah, kuna deki.
Mpaka umefika?
Kila siku nilikuwa najua umenitikia tu kilo upande kwamba bwana we njoo njoo njoo, mwisho wa siku.
Umetoka bwana.
Ah, basi nilikuwa najua hujaamka mpaka sasa hivi.
Jumapili waga of course nachelewaga sana kuamka.
Eh.
Sana sana. Kwa sababu ndio siku ambayo napumzika. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa nachelewa kuamka, natulia tulia baadaye. Nikishamaliza kula naenda zangu beach natulia.
Basi Jumapili uingii kabisa ofisini. Kwani ofisi yako kwani iko wapi?
Basi iko Magomeni.
Magomeni.
Eh,
Unaingia kazini lini na lini kazini?
Jumatatu mpaka Jumamosi.
Lakini pia kuna vijana ambao wanafanya kazi.
Vijana wapo, vijana wapo na kuna mmoja yupo yeye ndo storekeeper. Kwa hiyo muda mwingi anakuwa yuko na funguo.
Okay.
Of course na ya kwangu na yeye anakuwa ya kwake.
Okay.
Kwa hiyo anawahi asubuhi, mimi nikifika pale.
Kwa mfano Jumatatu ratiba yako ukiamka inakuwaje?
Mm.
Siku hizi za mishamishi.
Sasa inategemea.
Mm.
Inategemea kwa sababu kuna muda na nanili sorry.
Mhm.
Watu sasa. Kuna muda anakuwa labda na mteja ambaye anataka twende site, labda kuna muda anachukua na mtu ananipigia simu kwamba bwana twende tukapime sehemu fulani au kuna kikao sehemu fulani.
Eh.
Kwa hiyo inategemea, itabiriki. Nikiwa sina ratiba yote kazini kwangu mimi naingia pale saa 4, 4 kasoro 4 mpaka nifike kule saa 4 nakuwa nishafika.
Okay. Okay. Ah, kwa hiyo pale mnadili tu na printing zile mabango manini kila kitu.
Pale tunadili na mabango, printing,
Mabango. Umenitaja mwenyewe mabango.
tunadili na mabango yote yani 3D, 2D, light box, printing, stickers na kila kitu.
Eh.
Yani tuko full package ndugu yangu.
Okay.
Yeah,
Sawa bwana. Nashukuru kwanza kwa kunikaribisha. Unaishi na nani?
karibu sana.
Hapa unaishi na nani?
Sasa kwa nini umenikutana naye?
Hamna, labda shemeji yangu hayupo, kaondoka, au labda yuko ndani, nitamuona baadaye. Huwezi jua. Mm.
Hamna,
Eh.
naishi mwenyewe hapa.
Okay.
Yeah.
Kwanza pako pasafi. Kwa hiyo kuna mtu anakuja anafanya usafi fresh au unafanya usafi mwenyewe?
Eh, yupo dada wa kazi.
Mm. Yupo dada. Ah.
Anakuja kwa wiki mara tatu.
Okay.
Ah, anafanya usafi afu anaondoka zake.
Safi sana. Sawa.
Mm.
Bwana Mabango, hebu unajua hivi Mabango, Mabango, Mabango. Watu jina lako halisi hawataki kukujua au wewe hutaki kwa watu walijue jina halisi.
Eh, ni kwa sababu mimi akili yangu yote ipo kwenye kazi.
Kwa nini? Okay.
Yaani akili yangu yote mimi nimeiwekeza kwenye kazi yangu. Yaani mtu sitaki mtu yani ili mabango nataka mtu ajue kabisa kwamba mabango, sorry, kuna fundi nimeulizia.
Fundi, chukua tu nenda tu kwa fundi.
Eh, fundi
Fundi, ngoja nimfungulie mlango.
poa sasa. Si umeona tairi hiyo kama inazingua
Hapo anatakiwa aweke upepo ama vipi?
eh? Hapo nadhani unaifungua hapo hapo. Ah, sasa kama ina pancha.
Anaifungua anataka kujaza upepo na
Ah, sawa basi haina shida. Wewe endelea.
aendelee na kazi yako. Ehe, Mabango nataka utembee na brand yako.
Kwa nataka nitembee na brand yangu, watu wajue shughuli zangu. Yaani mimi nipo kujulikana kikazi.
Sio kwenye mambo mengine.
Sio mambo ya kuuzauza sura nini. Ah, mimi nataka watu wajue kabisa kwamba huyu bwana huyu fundi mabango, fundi mabana, fundi ma 3D, fundi, yani mtu ajue hivyo.
Na Mabango, unajua kuna watu wanafanya biashara fulani, halafu wao kumbe hata hawajui kufanya kile kitu.
Mm. Mm.
Kuna vijana wanafanya.
Mm. Mm.
Wewe ni una vijana ambao wanafanya hiyo kazi ama ni wewe mwenyewe unafunga bango, una print mwenyewe, unaweza kupima, unafanya kila kitu?
Mm. Mimi Hii kazi ya mabango ndio maana ilinichukua zaidi ya miaka 3 au 4 kuijua tu kazi yote.
Eh. Du.
Miaka 3 almost. Kwa sababu nilikuwa nataka kujua kila hatua.
Mhm.
Yaani sumeona kwenye nyie industry yenu kuna wewe uko host tu peke yake.
Mm. Eh.
Sio, umenielewa? Kuna mwingine cameraman, kuna mwingine mtu wa sauti.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nivijue vyote hivyo. Yaani nijifunze kuhost, nijifunze cameraman, nijifunze sound, yani sio, umenielewa?
Kuedit sound kila kitu. Eh.
Kwa hiyo nilikuwa nataka, kwa sababu kwenye mabango kuna mtu ana wa kujenga maandishi, kuna mtu mwingine kazi yake ni wiring, kuna mtu kuchomelea. Kwa mimi nilitaka vile vyote. Yaani nilijifunza vyote ili kujenga maandishi, kuchomelea, kuassemble, sijui kufanya wiring, sijui kufanyaje, kwenda kupanda juu kulifunga vyote. Kwa mimi ni fundi complete.
Kwa hiyo unapanda hadi kwenye maduka unafunga vizuri tu.
Mimi kwani si hujasikiaga niliangukaga Zanzibar migorofa la pili, nilianguka bubu mpaka chini.
Ulianguka. Ghorofa pili ulikuwa unafunga nini?
Eh, nilianguka nilikuwa nafunga bango.
Ilikuwaje?
Ah, hiyo ilikuwa kizaazaa hiyo. Nakumbuka kipindi hicho sasa ndo mabango yani ndo ile na ndo nimeanza kutoka toka ile najitegemea sasa mwenyewe.
Mm.
Nikapiga kazi, nikapiga kazi, nikafanyaga kazi na Nandi, Lulu, nani, kwa hiyo ikaenda viral mabango mabango.
Mm.
Nikapataga, nikawa nasafiri sana mikoani.
Mm.
Sasa siku nikaenda zangu Zanzibar.
Eh.
Nikawa na mabango ya wateja. Kawa watu wawili tofauti.
Mm.
Basi nikaenda nafunga bango juu pale ghorofa la pili.
Mm.
Nimeshika hivi, niko na mdogo wangu mmoja, bango la mita 4 ujue ni kubwa sana nzito.
Eh.
Kwa hiyo nimeshika pale sasa, ile sehemu kumbe kwa chini hakujachomelewa.
Du.
Wameweka tu vispot by hivi vidogo vidogo, basi wafika mzee bango tukashuka nalo mpaka chini.
Dush. Ulifika chini?
Ah, nafika chini kwa mango nimepasuka pa madamu, mdogo wangu naye damu chakali. Wale Wapemba pale ikabidi sasa wale, kwa sababu mzinga ulikuwa mkubwa ujue mabango mazito ujue.
Eh.
Kama dakika moja zzz. Ah, pembeni huko naona watu wanafunga maduka wanakimbia, watu wamepaki magari, watu hivi.
Ha.
Wamekuja yeye wananitoa mimi kwenye bango pale. Yaani wananitoa, wanamchukua mdogo wangu wanamtoa, tunaikwa kwenye gari, tunawaishwa hospitali. Sio mchezo ndugu yangu.
Ikawaje? Ulitumia muda gani kupona?
Ikabidi sasa pale tukapelekwa hospitali, tukaenda kuchekiwa, tukashonwa, of course yeye ndo alishona mdogo wangu, mimi nikafanyiwa tu nani kidogo. Tukatoka pale, bango lilikuwa limeharibika, kwa hiyo ikabidi nitume, nikaagiza vijana wangu wakajenga maandishi wakatuma tena huko, ibidi tukae tena Zanzibar.
Du.
Kwa tukaja tukarifiti pale, basi mambo yakaenda fresh.
Ah, pole sana.
Kwa hiyo mimi niko complete, yani mimi najua kila kitu. Hata hao vijana wangu, yani wote, ndio maana wananiheshimu kwa sababu mimi ndo mwalimu wao.
Mm.
Naam. Ah, kunahitajika nini hapo?
Sawa.
Ah, sawa. Wewe kachukua tu, ukija fungua kwa sababu hapa nikimaliza tunatoka tu. Ah.
Okay, pole sana.
Mm.
Lakini sasa pia unajua kuna watu wanakuona kwenye mitandao wanapenda the way na mambo unavyofanya na mama yako.
Mm.
Kuna mtu anatamani kukujua zaidi.
Mm.
Sawa, na pengine kuna vijana wanafanya kazi kama yako, nataka pia kufika kama wewe.
Mm. Mm.
Hebu nipe historia yako Mabango, ni ulizaliwa wapi, mwaka gani, ulisoma wapi, ulikulia kulia wapi, maisha yako ya utoto mpaka kufikia hapa yalikuwaje?
Ndio. Mimi nimezaliwa Magomeni, yani ni wazazi wangu wanaishi Magomeni, babangu mimi ni Manyema, Kigoma.
Mm. Mm. Kigoma hiyo. Mm.
Mamangu ni Mbondei, mtu wa Tanga.
Okay.
Kwa hiyo jinsi walivyokutana, babangu mimi alikuwa training officer wa VETA. Yani wale ma training officer wale wa VETA ndo alikuwa, afu mamangu alikuwa ni kaja VETA pale kujifunza ufundi.
Mm.
Kwa hiyo babangu na mamangu ndo akakutana, kwa hiyo akadate mtu na mwanafunzi wake.
Yeah.
Sijui unanielewa.
Mm.
Kwa walivyo date pale wakaja wakafunga ndoa, ndo akaanza kama Magomeni, wamekaa Magomeni. Mimi nikaja, mimi ni mtoto wa watatu kwa babangu na mamangu, kwa kuzaliwa ni mtoto wa tatu, na nimezaliwa Aga Khan hapa hapa Dar.
Mm. Mm.
Wazee wangu kama hivyo kwamba wanakaa Magomeni, so mimi kakangu na dada yangu katika watoto saba tuliozaliwa, wao bahati mbaya walifariki. Kwa hiyo nibaki mimi na wadogo zangu. Alafu pia kakangu na dadangu wao walilelewa sana kwa bibi.
Mm.
Kwa hiyo nilijikuta pale nyumbani mimi nilivyozaliwa tu nikaa niko peke yangu na dada wa kazi. Ikaenda ikaenda ikaenda, nikaanza kule Magomeni kuna shule moja inaitwa Tuliani, kama ushawahi kuiona au kuisikia.
Mm.
Kwa nikasoma pale Tuliani kuanzia la kwanza nadhani mpaka kwenye la nne la tano hivyo kama sikosei.
Nikapelekwa zangu boarding Tanga.
Tanga.
Nikasoma Tanga, nikamaliza Tanga kule, nikamaliza na nikaenda Olevo, nikamaliza.
Mm.
Safi. Nikaja nikamalizia Green Acres hapa ya Magomeni.
Ya Mbezi. Ya Magomeni.
Safi kabisa. Kwa hiyo nilipomaliza katika harakati harakati za mimi nimehangaika sana kwenye maisha sasa.
Du.
Yaani ndio maana mtu akiwa anakaa hivyo na ananiambia mimi oh sijui huyu sijui Mario sijui, yani huwaga nakaa nacheka. Mimi nimehangaika.
Unashangaa, unashangaa.
Nimehangaika sana ndugu yangu. Sana, yani nimefanya kazi, kuna nyingine nikikwambia hapo unaweza usiamini. Nimefanya kazi nyingi sana. Kwa katika haso na kipindi hicho nilikuwa nacheza mpira. Yaani mimi maisha yangu walikuwa wanajua wengi nitatoka kwenye mpira.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo maisha tena unavyojua, wewe unacheza mpira unakuta washikaji wenzako na maisha, unaona na bwana niachane na mpira niendelee na maisha mengine. Basi ndio hivyo.
Sawa. Ulikuwaje na ulifikafikaje ukajikuta tayari unapenda kutengeneza mabango, labda ukawa tayari rasmi umeingia kwenye mabango?
Wakati nacheza mpira ule ushindani kabisa wa kutoka, kuna jamaa walikuja pale mtaani kwetu wakawa wamefungua ofisi ya mabango kubwa.
Mm. Mhm.
Kwa mimi nilikuwa kila ili niende uwanjani lazima nipite hiyo sehemu.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa kila nikienda uwanjani napita pale. Kila nikienda uwanjani napita ile sehemu. Kila nikienda uwanjani napita.
Wewe mwaka gani?
Ah, sikumbuki. Sikumbuki, lakini 2010 kadhaa hivi, yani 2010 kadhaa hivi.
Mm.
Yani 10 na sijui 17 ile, sijui 16, 17, 18, yani umo yani.
Mm.
16 yani umo, sikumbuki vizuri. Kwa hiyo kila nikipita nikienda uwanjani naona, sasa nikawa naona pale naangalia. Nikasema bwana sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa nikasema hapa inabidi nijifunze. Nikavutiwa na zile kazi, lakini nilienda pale sio kwa sababu ya kujifunza kazi. Yaani mimi nilichokifanya nilienda kuomba sehemu pale mimi ndo niwe nasafirisha nani zao, material yao.
Mm. Material.
Kwa hiyo wakanikaribisha pale, nikawa mimi ndo bana kitu fulani naenda kuchukua na kuja napeleka hivyo. Kwa wakati niko pale nikaanza kujifunza pale pale mule mule niko nasafirisha vitu lakini huko najifunza.
Okay.
Yeah, mpaka nikajua.
Safi sana. Kabla tujaendelea mbele bwana, kwako pazuri.
Ah, tunafanyaje?
Mtembeze bwana, kwako mtembeze, mtembeze.
Sasa mbona umewahi kuinuka yani? Yaani umeinuka kaa kwako tu ndugu yangu.
Sina kuhamasisha. Hapa leo sika nakula leo.
Si unajua hela hatuna.
Picha limeanza.
Hela hatuna, kwa hiyo tunajitahidi tu kukaa pazuri.
Kwanza sema nani kali hiyo? Hapa kali sana.
Hapa eh? Hapa ndo waga.
Hapa hata unapata hata muda wa kukaa na wageni kweli, wakati unakaa mwenyewe wageni hawaji.
Ah, wageni hapa ndugu yangu wakuja hapa labda mama.
Mm. Ehe. Hivi anakuja kuja kumbe.
Ehe. Mama anakuja. Vipi umeipenda ni simu yangu?
Mhm. Simu yako nimeipenda.
Umeona? Kwa mama anakujaga hapa, wadogo zangu, sometimes washikaji zangu.
Okay.
Hapa mkorofi zaidi akija hapa kipotoshi.
Kipotosha anakujaga?
Ndo mkorofi zaidi.
Huku wapi?
Huku jikoni.
Huku jikoni.
Huku jikoni.
Njoo sasa jikoni. Chochote kitu tunakikuta huku.
Hamna chochote kitu ndugu yangu.
Akikosekana.
Huku chochote kitu huku hamna ndugu yangu. Ehe, kwa hiyo hapa ndo jikoni.
Hivi unapikaga? Kitu gani ukiambiwa upike unakipika?
Chachapo.
Eh.
Ah, ugali. Wah! Ugali mimi ndugu yangu napika hapa na ndugu zangu hapa kutoka kazini saa 8 saa 9 napika mwenye ugali.
Eh.
Ah, ugali napenda sana.
Na kwenye friji kitu gani hakikosekani kwenye friji lako?
Kwenye friji kitu ambacho kikosekani humo ni maji, ndio kitu cha kwanza, mayai, hakosekani soda, juisi hivi ya na samaki, yani kuna vitu fulani vya vyakula viko sawa.
Mhm. Eh. Mm. Au si? Tuone basi. Au
Uone nini? Ah, sitaki uone. Sijafanya shopping. Vipo vipo.
hivyo tu ndio hujafanya shopping.
Sijafanya shopping.
Mm.
Ah, sitaki.
Ah. Haya, tupeleke nipeleke.
Sijafanya shopping.
Ah.
Sijafanya shopping, simuona?
Haya, subiri kwanza.
Sausage zangu zimeisha, simuona?
Hamna tena nini? Huku mbona alifunguka?
Nini?
Mm.
Jamani paka mjamani.
Eh.
Umeona kwa hapa ndo sehemu yangu ambayo kijida. Si umeona tambi tambi nini yani? Napika yani.
Wa mabango bwana.
Yeah, napika ndugu yangu.
Leo shughuli hivi. Kwa subiri.
Karibu sana.
So unajua hii style ya kwenye hii rangi hii ya coach. Hii rangi hii nimeielewa kweli.
Ni kitajiri hiyo kama vile nina mahela tu.
Hiyo ya kitajiri, umeona? Hapo unajua nini? Ukiona watu matajiri wanaga mambo mengi sebuleni. So umeona?
Yeah, sure.
Kochi rangi fulani white, hapo mwenyewe na Fresh kabisa.
Umeona simu yangu hii hapa hiyo. Umeona simu yangu hii simu.
Hii sehemu hapa lazima ukitoka kuvaa lazima upite hapa.
Lazima hapa najiangalia kuanzia hapa kuja huko.
Ujiangalie.
Alafu kuna hicho hapo najiangalia.
Kumbe hapa kuna kioo.
Kuna kioo.
Hapa ndo tunajiangalia kutoka huku mpaka huku.
Hapo ndo najiangalia hapa mwenyewe. Zamani nilikuwa naeka hapa vitu, mama akaja akavitoa. Akasema hapa hatakiwi kuweka nani.
Sawa, eh. Huku wapi huku?
Hapa hiki chumba. Mara nyingi hiki chumba hiki
Eh.
familia yangu. Bana, ngoja nikupe sasa siri ya hiki chumba ndio ucheke.
Eh. Eh.
Kuna kipindi
Eh.
babangu alizingua na mamangu.
Eh.
Si umenielewa?
Eh.
Sasa mimi nikaenda pale nikasikiza ile kesi, nikagundua baba alizingua.
Mm. Mhm.
Nikamwambia sasa mama, sikiza. Wewe ndachokifanya twende ukakae na mimi.
Eh, kwa eh.
Sijui nikachukua dili fresh nikaja naye.
Mhm.
Kuja naye hapa nini, nimekuja naye nakumbuka ilikuwa jioni, kalala siku moja hakurudi tena mpaka leo.
Kwa nini sasa?
Naona nigombanisha na mume wangu. Kwa of course akijaga mama wadogo zangu ndo analala, akiwa wageni wengine ndo analala huko.
Mm. Eh. Okay.
Yeah.
Huku.
Hapa hiki ni washroom ya public ya watu wote, na mwenye hiki chumba hapa ndo washroom kwake.
Mm. Kwa mimi kama nimekuja bwana leo Mabango niko hapa siondoki.
Humu kimaskini maskini humu ndo chumbani kwangu sasa.
Kimaskini maskini. Huku wapi? Hapo ndo tunapopataka sasa.
Huku unapata kukaja.
Na Watanzania nataka waone hapo. Yaani sasa hivi kuingia chumbani na kuwa mpole kwa sababu nikilazimisha sana nakwambia sasa leo unalazimisha. Kwa hapa mimi nataka tu unikunjulie. Tuende sasa. Watu wanatamani kuwa kama wewe unajua.
Chumbani. Mimi mwenyewe natamani kuwa kama
Eh. Basi itakuwa kwa hapa kwa kunibless na yako.
taa yangu. Taa yangu kipenzi.
Unaipenda au ya kufunga kwenye bango hii?
Naipenda sana. Naipenda sana, sio kufunga kwenye bango, naipenda sana.
Unaipenda tu jinsi ilivyo mwanga wake.
Karibu.
Jamani, nimekaribishwa chumbani. Ehe. Sasa ni geto gani?
Geto jamani, geto. Msisahau geto.
So geto.
Geto.
Geto gani bwana?
Karibu, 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 karibu. Geto.
Bwana bwana bwana. He.
Geto humu ndugu yangu. Sehemu yangu ya viatu kule washroom hapa pa kubadilisha badilisha nguo.
Mm. Ehe. Ah, baba.
Ili kabati, kitanda changu, nguo zangu ndo ziko humu.
Ndo nguo ndo unazi. Tulipoona haraka sasa. Hapa ndo kabatini tunapoweka nguo.
Hapa ndo kabatini, ndo napoweka nguo. Hapa ndo napoweka nguo hapa.
Ehe. Hapo
Huku chumbani kwangu, hapa ndo kitanda ninapolala hiki. Hiki nimechukua hiki.
hicho. Mm.
Hichi kitanda hiki siri yake moja kubwa sana.
Eh. Mm.
Hichi kitanda siri yake moja kubwa sana.
Eh, siri yake ni nini?
Hiki mimi
Eh.
kitanda cha wajina wangu.
Kwa jina lako.
Wajina wangu. Marehemu babu yangu mzaa mama mwenye jina lake yani nilopewa mimi nilikuwa kitanda chake.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo kimila kwetu mtu ukichukua jina la ukoo, kwa sababu jina la Mwaimu ni jina la ukoo.
Mm. Ehe.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo kimila sisi hichi kitanda inabidi nikilalie mimi hata nikifa.
Mm. He.
Hata nikifa hiki inabidi asilalie mtu mwingine mpaka alolisi jina langu mimi.
Akalalia Lorisi jinsi. Kwa hiyo unaruhusiwi kununua kitanda kingine.
Yaani mimi hata nikinunua yani labda tu nikiweke, ila ndo hicho yani.
Mm. Yaani hata kama ukinunua labda ukiweke chumba kingine.
Nikiweke chumba kingine.
Lakini wewe utalalia hichi.
Nitalalia kitanda hichi.
Kwa hata
Hapo nimejaribu nimekidesign tu kidogo.
kwa hiki hata kama ukihama hapa, yani popote unaenda nacho.
Yaani hiki hapa hiki natakiwa niwe nacho nilale nacho hiki. Yaani hicho yani hakuna kitu kina yani hicho ndo hicho yani natakiwa kilale nacho. Yaani haiwezekani. Unaweza ukafanya kitu chochote lakini hicho lazima ulalie.
Ni lazima ulale kitanda hicho.
Ni lazima.
Du? Hauboreki yani.
Niboreki na nini?
Labda kuna muda unaona bwana natamani kubadilisha fashion hii ipo tu.
Hapana, mimi mwenyewe naona sawa. Na kule sikuna kitanda, nikijisikia mnaenda kulala kule.
Eh. Ah, kwa usiku tunatakiwa ulale hapa.
Sio kwamba eti lazima kila siku ulale.
Eh.
Ila wewe chumbani kwako kinatakiwa kiwepo hiki.
Ah. Okay.
Si unaelewa?
Mm.
Chumbani kwako lazima kiwepo hichi kitanda.
Ni kurisi kwa babu ama kuna kingine Mabango?
Kwa babu hamna kitu kingine.
Ah.
Hamna kitu kingine serious hiki yani. Of course mimi yani kutokana nimesikia story ya babu yangu.
Mm.
Sio?
Eh.
Yani nimejikuta nampenda hata sijawahi kumuona hata siku moja.
Afanye hivi.
Nampenda tu yani alikuwa mtu mzuri. Alafu pia nikapata story jina la Mwaimu kwenye ukoo mzima upande wa mamangu.
Mm. Mm.
Ukoo mzima waliitwa watu, yani waliitwa jina la Mwaimu watoto wakiwa wadogo.
Mm. Mm. Mm.
Wakaanza kupiga sana makelele. Wakalia mpaka wakabadilishwa jina.
Wewe ukulia.
Mimi nilivyoitwa tu ile siku ya kwanza, ya sijalia mpaka leo.
Ndio maana analala kitanda.
Ndio maana hichi kitanda nilikabidhiwa, yani hiki nimekabidhiwa.
Hakuna labda ukiambiwa kama kuna shida fulani, matatizo fulani, wewe kaa kitandani zungumza utafanikiwa. Hakuna hiyo.
Yani hizo ndo imani kwamba bwana hivi unajua zile.
Unafanyaje?
Lakini sasa mimi si unajua mimi ujue mimi ujue najua sana dini. Kwa hiyo yani vitu vingine
Hebu usifukue mambo makubwa hapa. Babu akafufuka. Hey, hapa ndio dressing hiyo.
achana nao. Hapa dressing mwanangu.
Kweli kweli hapo kwa Mabango.
Hamna, mimi napenda kunukia. Yaani ukiangalia hapa vitu vingi sana ni perfume, yani umeona ma perfume tu, ma perfume tu.
Ndio.
Yaani mimi napenda sana kunukia mzee wangu. Napenda sana kunukia, umeona?
Maperfume tu.
Ma perfume napenda kunukia sana sana.
Tanukia nukia harufu ya Mabango leo.
Sana, yani sana mwanangu.
Ni noma.
Sana. Napenda kunukia, napenda na niliwi, safi kabisa.
Ni hatari. Na hii.
Yaani perfume mimi ndio, alafu hapa bado kwenye gari sasa. Kwenye gari zipo kibao.
Na gari zipo.
Yaani mimi perfume ndo maradhi yangu.
Hatari. Haya, tunaenda wapi tena kwingine?
Haya, hapa nadhani chumbani mshapaona.
Bado wapi? Jikoni tayari, sebuleni tayari.
Jikoni tayari, sebuleni tayari, nyumba zetu za watafutaji.
Ah, sasa mtu unaishi peke yako kabisa poti hapa.
Za utafutaji.
Palivyo pananili.
Za utafutaji ndugu yangu.
Sasa bwana, baada ya kutembea sasa tunaendelea. Kwa hiyo nimetembea kote leo, kweli nyumba ni mwanamke. Nyumba bila mwanamke, ndugu yangu, mashemeji tukija kama hivi inakuwa balaa.
Nyumba mwanangu. Eka eka, sahi.
Mabango, ujue of course ulikuwa upo kwenye game na watu wanakufahamu, lakini Uongo Zambi ilienda viral baada ya kutambulishwa mahusiano na Isha.
Sahi.
Sawa.
Sahi.
Na ikawa Mabango wa Isha.
Sahi.
Unajua hata mimi kwenye simu ya kupanga Mabango Isha Mashauzi nimekusema.
Umenisave hivi?
Sasa sijui nitakuja kuitoa.
Fundi.
Fundi karudi.
Fundi. Ah, sawa.
Hivi nataka unipe hii hapa kwa umakini zaidi. Ili ulikutana vipi na Isha Mashauzi?
Nani Isha? Ah. Salehe, sasa hiyo ndugu yangu si nishaongea sana hiyo.
Nataka uongee kwangu kwanza.
Ah, sasa hiyo ndugu yangu kila siku tutakuwa tunamuongelea Isha tu ndugu yangu.
Lazima unajua kuna mtu hapa, kuna mtu amekuja kukufahamu baada ya kutoka kwenye Isha akawa nasikia alikuwa na Isha, au kuna mtu pengine wakati wanazungumza yeye hakuwepo kabisa hata hakusikia.
Kweli?
Kwa ufupi tu, yani tupite tu juu juu tupige hiyo tujue yani mlikutana kutana vipi.
Ah, tulikutana tu mambo ya kimjini mjini basi. Kimjini mjini tu. Of course mimi nilienda kula kwake basi. Ndio mchongo ulipoanzia.
Ukachukua namba.
Kuchukua namba pale fresh kama mwanangu, mchongo umeisha.
Okay. Ndio mkawa mnaingia live usiku.
Si ndio short story. Tukawa tunaingia live ya hivyo.
Unajua mwanzo watu walijua ni kiki baada ya kuna ile neno Mabango Kingdom. Walijua huyu bwana huyo anapromote biashara na sio mahusiano.
Biashara.
Ukukutana na kitu kama hicho.
Nilikutana nacho.
Lakini baadaye tukaamini kweli. Katikati mkaja mkaachana, then tukaona mmerudiana tena.
Yeah.
Alafu tena kimya.
Si tulivyoachana tuliachana pale pale. Yeah, yeye akawa na maisha yake na mimi nikawa na maisha yangu.
Kuna kitu ulikuwa unakifanya kipindi kile watu wanasema haiwezekani, sio kweli bwana, hiki kiki. Ulivyokuwa unaenda kwenye media unampindia goti, ilikuwa umepanga ama ilikuwa ni kweli? Unapiga goti kabisa. Unavamia kwenye interview.
Ah, yani ngongombe kitu kimoja Salehe ndani ya Classic TV. Ni hivi, kwenye maisha kuna watu wanatakiwa kujue kwamba wewe ni Salehe Classic, ni presenter. Hilo ni kundi moja. Alafu wewe mwenyewe inabidi uwe na maisha yako private, hakuna mtu yote anayejua zaidi ya kwako wewe mwenyewe. Sijui umenielewa?
Ndio.
Si unanielewa? Kwa hiyo sasa kwa watu wanaonijua wenyewe walikuwa wanajua what's going on. Kwa watu ambao wasionijua sasa ndo wenyewe watajua ni wanijaji vipi. Niliwapa peni na karatasi, andikeni mnachojisikia.
Okay. Kwa ukaacha tuandike.
Nikaachia tu watu waandike kwamba wao wakiniona mimi mjinga, mzembe, mwendawazimu, sijui nani, yani najidhalilisha kipindi kile, nilikuwa naacha tu waendelee kuona hivyo.
Ni kweli ulikuwa unakosa.
Nakosa nini?
Ulichepuka sijui ulichiti.
Sikuwa na yani sikuchepuka, lakini nilikuwa nakosa. Yeah. Nilikuwa nakosa, maisha yakaendelea. Unajua kila kitu kipo kwa sababu. Yaani hata leo sijasema sijafanikiwa.
Na ni mpambanaji tu ambaye kwamba nikiamua nikiandaa ujue familia yangu na mimi mwenyewe nimekufa njaa.
Ndio.
Kwa upambanaji wangu huu, yani huu mdogo yani umenipa vitu kimoja na cha pili. Kwa hiyo ningeweza kung'ang'ania kule, inawezekana moja na mbili nisingepata. Kwa muda mwingine maisha yapo ndo hivyo yani. Everything happen for reason.
Okay.
Yeah.
Mahusiano yako sasa hivi na Aisha yapoje?
Washikaji tu.
Nasalimiana fresh story.
Story tu washikaji nini yani hivyo bwana. Yani wa vipi poa bwana kuna hii sawa. Bwana kuna hii hivi vipi poa hivi vipi. Yule alafu kitu chingine yule anachonikubali kwenye mimi ujue sio msanii wa kuimba yani, sijui kuimba, sijui lakini kitu kizuri nakijua.
Mm. Eh.
Kwa hiyo mara nyingi ananitumiaga sana, bwana hebu sikize hii ngoma vipi? Naisikiza naambia yes hii yenyewe. Bwana hii vipi? Ah, hii hapa hii. Kuna kitu kimepungua. Kitu gani? Naambia sijui lakini kimepungua. Kwa hiyo yani hivyo. Kwa hiyo tumekuwa washikaji wazuri kabisa.
Hivi una plan labda kama ukiingia tena kwenye mahusiano unatamani kuwa na mtu maarufu ama unatamani kuwa tu na mtu wa kawaida?
Hapana. Mimi sijawahi yani tangu pale afu Salehe mapenzi bwana.
Mm.
Mapenzi huwezi kuuliza why. Huwezi kuuliza why. Yani siwezi kukaa hapa niseme sasa hivi sasa namtafuta mtu maarufu. Au sasa hivi sasa namtafuta mwanamke fulani. Kila kitu kinakuja tu.
Inatokea tu automatic.
Yani mimi feeling zangu ni zikimwona tu mtu nikavutiwa naye naenda kumwambia. Tumeelewana ni sawa, tujaelewana basi awe star awe sio star awe nani yani hivi.
Okay.
Yeah.
Hivi mmedumu miaka mingapi kwenye mahusiano?
Na nani?
Aisha.
Sikumbuki, nadhani sijui mwaka na sijui kitu kama hicho.
Ah, umejitahidi.
Sasa si kipindi kile tulikuwa tujatambulishwa bado, yani nilikuwa sijatambulishwa, kwa tulikuwa tuko chini chini.
Mm.
Baadaye nilipotambulishwa ndo mambo yakawa yakaenda.
Kwa hiyo mamangu mpaka naondoka hapa leo bila au umekula nilipofika?
Mimi si ndo mimi ujue yani nimetoka kuamka muda sio mrefu sana.
Mm.
Kwani wewe ulivyotoka ujala huko? Hapa sasa dada wa kazi yule kashaondoka. Vyakula vyangu mimi huwezi kuviweza. Wewe si mtoto wa mjini wewe.
Kwa nini? Ah, mimi nakula chochote, kwenye kula sichagui.
Na wewe mtoto wa mjini. Mimi mwanangu mimi umeona kama hapa?
Mm.
Na samaki zangu mwenyewe dada jana nimemwagizia akazikatakata, akazikaanga, akaziweka kwenye friji.
Eh.
Ziko pembeni pale. Kwa hiyo naweza nikapika pale kaugali kangu, nikakaanga na kama yai pale na samaki wangu safi. Mimi sio mpenzi wa kula sana nje.
Ndo nataka upike ama ndo unanihadisia?
Ndo nakuhadisia yani kwamba kama ingekuwa mimi.
Ah.
Kwa hiyo wewe nyie watu wa chips yai, pizza burger ndo mambo yenu.
Ah, mimi nakula chochote.
Kwa hiyo kama unataka ugali twende.
Ugali unatoa ama ushapika?
Asi ndo tunapika.
Twende.
Au twende tukapike ugali.
Afresh kwenye swala hilo tu. Mbona niko vizuri?
Tupike ugali.
Ehe. Sasa
Kwa hiyo umekuja una njaa.
sio kwamba nina njaa, ila mimi kwenye kula napenda, na mgeni bwana akifika sehemu lazima abarikiwe chakula chochote kitu.
Unapenda? Si ndio? Kwa hiyo unapenda?
Unatoa kitu kweli?
Tunatoa. Kwa nini tusitoe sasa?
Sasa hivi mabango umeniambia kwenu mmezaliwa wangapi?
Kwetu sisi tumezaliwa 7.
Mimi nakupigisha story tuendelee huku, tunapiga story huku tunaendelea kutoa kitu.
Sawa.
Tukimaliza story tunakula tu.
Sawa. Mimi nimezaliwa 7.
Mmezaliwa wangapi? 7.
Yani sasa hapo tumezaliwa ngapi vipi?
Yaani katika familia yenu.
Baba na mama mmoja, yani baba na mama. Tumezaliwa 7.
7. Wewe ni wangapi?
Mimi watatu.
Kwenye baba mama, baba mmoja mama mmoja. Du, aisee ametisha sana bibi mkubwa.
Mimi watatu.
Ndio yule yule unaongea naye kwenye simu.
Ndio yule yule. Sasa kwani kuna mtu ana bibi mkubwa wawili jamani? Ndio yule yule.
Unajua mimi mwenyewe natamani kumuona bibi mkubwa, unajua anafananaje.
Kweli? Mimi sijawahi kutamani hata siku moja bibi mkubwa wangu ajulikane.
Kweli?
Kabisa.
Hakutana na comment yote nataka muone bibi mkubwa yupoje.
Wa hizo si ndo zipo nyingi sana hizo. Hizo zipo nyingi sana.
Mm. Yeye mwenyewe anajua kwamba unampigiaga simu.
Ajui.
Hajui hata kinachoendelea kwenye mtandao.
Ajui. Ajui. Serious ajui. Ajui kabisa ajui.
Sasa ndugu zako lakini wana
Ndugu zangu wana nanilio. Ndugu zangu, wadogo zangu wanajua. Kwa sababu mimi ngoja nichukue nanilio hapa.
Kama fundi anagonga huko.
Fundi.
Mm.
Vipi? Unataka?
Sare, lazima 5,000.
Eh? Pesa kwenye gari.
Ah, sasa nitoke nje hapa. Oa, kwani hamna wakala nikatoa fundi? Hamna wakala nikatoa. Ah. Aisee. Ngoja basi subiri.
Hana simu pia.
Hamna. Hii hapa mwanangu itatosha shika. Itatosha, si ndio? Kwa fasta basi unataka kutoka ndugu yangu.
Eh?
Bwana Salehe bwana. Ehe, umeishiaje hapo?
Nimekwambia ndugu zako au ndugu zako labda sister zako au ndugu zako au bibi mkuu bwana huko blaza anafanya hiki na hiki na hiki.
Katika watoto 7 ambao tumezaliwa, wa kwanza dada yangu marehemu, wa pili kaka yangu.
Eh. Eh.
Alafu sisi tu wanaume, baba na wanaume wawili tu na mama hivyo hivyo. Kwa hiyo kaka yangu kashafariki na dada yangu kashafariki.
Eh.
Kwa hiyo mimi kwenye familia mimi ndo, yani mimi ndo mkubwa yani.
Ndio mkubwa.
Na wazazi wangu, wadogo zangu wote wananiangalia mimi. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua tu kabisa kwamba kaka yupo katika
Kitu kimetoka tayari, kitu kimetoka. Uko vizuri bwana Mabango. Sema lakini kweli chakula chako mboga kilo 1, ugali kilo 1, mboga robo. Madeki. Kwa wa kwangu peke yangu au watu wawili?
Kaka, wewe tu unavyotaka, unatakaje? Ni peke yako au tule wawili?
Ngoja nikusaidie sasa.
Sasa hapo wewe.
Mboga kwani kuna nyingine au hii tu?
Shika kwanza na ugali.
Ngoja nakuja naweka hii kwanza.
Ah, njoo nayo sasa hiyo.
Nini?
Njoo nayo tuongeze samaki.
Ah, tuongeze samaki. Si umemweka hata hapa?
Chengine hapa mdogo wangu ni nini hapa? Maji.
Maji si hapo huku.
Oh. Siku nyingine unakuwa unaniambia ndugu yangu yule dada anakuwa ondoki.
Ah, ni sasa si nilivyoona Jumapili leo upo.
Mimi habari za kupika pika hivi. Kesi ile ratiba ndo inaegemea huko.
Nilivyoona Jumapili tu leo upo. Nikasema mambo mazuri.
Ah. Hapo unataka juisi au soda?
Hapa lete juice.
Juisi eh?
Eh. Kwani huku kuna vitu nini nini?
Ipi? Hiyo achana nayo Sale Sale.
Huku
Sale.
eh.
Ah, Sale. Sale mbona unapenda kupakua pakua sana vitu kijana wangu?
Najua mirinda nyeusi.
Ulijua mirinda nyeusi?
Eh.
Hamna Sale.
Ah, hapo sasa sijanawa sasa.
Njoo nawe huko. Uingie kwa mbwembwe moyo.
Hivi unajua mimi nikikaa nyumbani kupika mwenyewe siwezi.
Kweli?
Yaani niamke tu mwenyewe hivi niamke kabisa nikakae nipike. Sasa sio kweli.
Eh. Ah, mimi napika mwanangu.
Yaani mimi siwezi kabisa.
Mimi nakwambia sometime naenda zangu kazini. Napika ugali vizuri au kama dada yupo ananipikia ndo naenda kazini.
Kipengele hicho.
Eh. Wewe si ndo una nanilio.
Ah.
Ndio umeenda kujiweka huko.
Hapo vizuri, raha ya kula tunapiga story huku tunaonana. Ya kwangu hii hiyo.
Au shika hiyo.
Hiyo hii nyingi hiyo.
Eh.
Kwani je kuna
Hapa njoo nawe. Maji vipi?
maji ya kunywa? Njoo.
Njoo nawe.
Yaani ai mguu umeganda. Yuko bwana ika jioni. Mimi nao tayari. Eh. Samaki kama umenipatia.
Wewe anza kula.
Kuna samaki hapo. Kwa leo nimekuja kwa mabango.
Kwa nikae hapa au nikae wapi?
Kaa hapo.
Hapa hapa.
Tupige story. Au labda unasemaje?
Ah, kula. Kula.
Kama uko mbali.
Ah, we kula.
Wewe kula mgeni.
Kwa maana kula mwenyewe.
Ayambe wewe kula mwenyewe. Mimi niko sawa.
Haya.
Kula kijana wangu, kula kula kula.
Kwa hiyo umenipikia mimi.
Si mgeni.
Sasa
Usipomaliza hapo tunagombana.
Nitamaliza tu.
Tutamaliza?
Sasa Mabango, hebu nihadisie. Yaani for the first time ile idea ya kumpigia simu mama. Yaani uliitoa wapi? Ulipiga tu simu ikatokea ama ulifanya makosa? Yaani ilikuwa kwaje?
Kwa dada mmoja hivi anaitwa Black Pass.
Yeye anaigiza kama bubu yule.
Kama kiziwi hivi.
Kiziwi yani.
Yule mimi ni nishapita kwenye urafiki. Ni ndugu yangu, yani rafiki yangu sana.
Eh.
Sasa mara nyingi anakujaga sana nyumbani.
Mm.
Yaani nikiwa niko labda naenda zangu nyumbani, naendaga naye.
Mm.
Mwezi wa Ramadhani mara nyingi sana anakuwa anafuturu pale nyumbani.
Mm.
Kwa anamjua. Sasa yeye yule anamjua mama. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tukifika pale ndio ile akiwa anaanza ku labda hivi anaanza labda kuchamba hivi anaanza kwa yeye anamsikia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anajikuta anacheka yani, kwa hiyo kuna muda anamchokoza makusudi alafu anacheka. Kwa hiyo kuna siku tu akaniambia, kuna siku tulikuwa ofisini kwangu.
Mm. Mm.
Akapiga simu pale, nikaweka loudspeaker, mimi kwa sababu nilikuwa naendelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo nimeweka loudspeaker nikaweka hivi kunaendelea, nilikuwa najenga maandishi.
Mm. Mm.
Kwa the way ambavyo alivyokuwa anaongea yule mama, alivyokuwa anaongea, sasa mimi si niko busy, kwa hiyo kuna maneno mengine simsikii.
Anaongea. Mm.
Kwa hiyo nikawa namwambia, ulikuwa unasema? Akawa anatukana. Kwa hiyo yule pasa akawa ana enjoy kweli kweli, yani akawa ana enjoy.
Mm.
Kwa hiyo kumbe mimi kasijui. Kwa hiyo kumbe yeye akawa ananirekodi hivi wakati mimi naongea na bi mkubwa, yeye anarekodi.
Ah.
Baadaye akaja akanionyesha, tulicheka kweli.
Nyote wawili.
Yani tulicheka vibaya mno. Kwa hiyo tangu pale akasema, kwani tusitengeneze hivi? Nikamwambia okay, sawa. Kwa hiyo tukatengeneza siku ya kwanza, tukatengeneza ya pili, tukatengeneza tatu, niko navyo kama vitano hivi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikisikiliza nacheka.
Mm.
Nikimfuata mtu nikamwambia hebu nikimpa hivi simu, akiangalia anacheka. Kwa hiyo kila mtu ninayemwonyesha anacheka. Kila mtu akasema, mbona kaa idea. Lakini sasa nikawa na hofu kwamba kwa sababu mimi sipendi familia yangu ijihusishe na mambo ya mitandao, sio ijulikane, sipendi.
Eh. Mm.
Yaani moja kitu mimi sipendi sana. Kwa hiyo nikawa naingia ugumu kwamba mamangu kweli nikampeleke kwenye mitandao. Yaani nikawa niko hivyo yani.
Mm.
Hamna, kwani watu wanamuona si sauti?
Mm.
Nikamwambia hamna, watu wataanza kumfuatilia. Ambia hamna hiyo sauti, wewe si ndio wewe ndio utaki mamako, wewe si ndio utaki basi.
Mm.
Wewe ongea naye tu nini fresh. Sasa kuna siku moja nikawa nimekaa usiku. Tena nilikuwa niko kuna sehemu nilikuwepo, nikawa nimeboeka tu, yani nimekaa mwenyewe chezea simu.
Mm.
Nikaisikiliza ile ambayo na Gigi.
Ah.
Nikasema ngoja kwanza hapa. Najua yani, najua of course nini na nini, ila ngoja nikaipeleka pap, afu nikazima data.
Mhm.
Nakumbuka nilipandisha TikTok. Ndio video ya kwanza nikapandisha TikTok afu nikazima data.
Mm.
Nikasema hapa kama inatokea ile ndio ya kwanza ujue.
Kumbe ile akili ndo ya mwanzo. Eh.
Sio ya kwanza kurekodiwa, ni ya kwanza kupostiwa.
Mm. Kupostiwa. Ulikuwa unazipost unaziweka.
Nilikuwa na rekodi naseka naeka kama tano, nilikuwa na tano sijui sita.
Maana una rekodi unaweka, una rekodi unaweka.
Kwa hiyo nikawa nacheka. Kwa hiyo nikawa nataka uthibitisho kweli huyu anachekesha, kwa sababu mimi si mamangu, naweza nikawa nacheka labda kwa mapenzi.
Mm.
Kwa hiyo nikawa kama hivi kila mtu namuonyesha. Kwa hiyo nilipoipandisha ile nikazima data.
Mm.
Ndugu yangu nakuja kufungua
Ah.
video hivi. I mean comments hivi, kibao likes kibao, watu wamecheka.
Mm.
Watu wamecheka, nikasema mbona kana inanipa nguvu. Nikasema okay fine, ngoja ni post Instagram.
Posti kingine. Mhm.
Nikaipost Instagram, mama yangu. Yaani naiposti baada ya dakika 10 napigiwa simu.
Mm.
Wewe mbona unafanya kwa mamako? Yeye jamani nini? Kelele kibao hii.
Ukaona hivi
Nikamwambia umeona wapi? Kaiposti Juma Lokole. Hey.
ukashangaa.
Hadi Juma kaipata kaiposti nikaona kweli. Basi ndo nikaanza sasa kwa zile tano zile sita nilizokuwa nazo kana posti kitaratibu. Kwa hiyo nikiposti account inapanda. Yaani inapanda, yani unajua tena watu sasa hivi sana kinachoniuma ni kwamba watu wote washanisahau mimi. Akili zao zote zipo kwa bi mkubwa.
Ndio kwa bi mkubwa.
Yaani sasa hivi watu wamenikataa.
Sasa bi mkubwa unampanga bwana, maana kupigia unakuwa hivyo, ama bi mkubwa ukimweka tu wale.
Kwanza ukimpanga laza tunaipotesha.
Mhm.
Kwa sababu pale ataona huyu paka kanipanga, maana kuna maneno atakuwa anaongea ili asionekane miayusho kwa watu.
Mm.
Sio, umenielewa?
Mfano sijui kama hii itakuwa nzuri. Mfano mama na lani lake. Unajua maana neno lani? Lani yani lani, mtu akwambia twende malani, yani lani kwa Kiswahili kule tunasema kama kulani, wewe hujui wewe kweli wakishua rafiki yangu.
Quran.
Yani sio run, kulani. Wewe nitakulani, yani nitakulani ile kwamba kichwa kama sijui sikio, sijui macho kama nini.
Ah. Ah, mimi najua anakuachia laana.
Malani.
Ah.
Malani. Kwa na malani yake mfano anapenda kusema yani komwe kama kalio.
Eh.
Analipenda sana hiyo. Kwa lile ukimpanga maana yake hawezi kulisema.
Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Ukimpanga kuna aina maneno hawezi kuyaongea kwa sababu anajua hapa anarekodiwa. Lakini vile ambavyo unaona ni kwamba yeye ajui, anakuwa yuko comfortable, yani anakuwa yuko free, anaongea tu, yani anakuwa yuko comfortable.
Na labda mkirudi nyumbani, yaani ukienda nyumbani kwake, ukikutana naye, hakuulizi kwa nini ulinipigia ukaambia hivi hivi na hivi?
Yaani wewe unachoelewa ile simu nikikata tu mimi pale baada ya dakika 10 anapiga.
Mhm. Anamwambiaje?
Mimi sina si mtu ananirekodi.
Mm.
Nikishamaliza maongezi, nikikata tu ile simu baada ya dakika 10, vipi? Imekwaje? Wewe nenda kama hivi labda bwana tu ananiomba msamaha kama ni 30. Wewe vipi ushaenda? Yaani ila sasa sisi rekodi ndio maana nyewe muone. Kwa hiyo nyewe mnaonaga tunaishaga kati, ila kuna stories zinaendelea.
Eh.
Na ili atulie lazima ni kama vile nya tumesha nani vile lazima nimpoze.
Kwa hivi hivi hapa hapa kaliki kama kwenda patupu.
Bwana lazima nimpoze. Hapa kaliki, wewe hapa kaliki. Hapa kaliki kabisa eh.
Mm.
Kama ile kuna content moja nilifanya nikamwambia mama nakuja kukuchukua.
Sawa. Mm.
Sijui umeelewa? Nakuja kukuchukua hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kweli akajiandaa nini vizuri vizuri, unajua zile zile.
Mm.
Sasa zile baada ya nikamwambia basi mimi siji na kutumia hela sijui nini na nini. Na of course nilikuwa naenda.
Mm.
Kwa hiyo nikamkuta kweli kaenda kaoga kashapa, yani kashavua yani kila unajua zile.
Mm.
Kaona bwana huyu hatuendi tena, anasubiria hela. Naenda kumokota pale anambia ni gela langu, endelea na safari zako. Siendi tena kokote.
Hivi mama yaani kwa taswira tunapicha ana miaka mingapi?
Sikumbuki, ila ni mkubwa, ila tu mama ana dongo zuri.
Mm.
Ana dongo zuri sana.
Na ni mkubwa.
Ni mkubwa.
Na umbile lake labda ni mnene ama mwembamba?
Ni mwembamba tu hivi.
Eh.
Mwembamba.
Rangi yake?
Yule sio ni mweusi lakini si unajua wanawake wana mambo mengi.
Mm.
Kwa kidogo mng'ao.
Ah. Unajua watu wengine natamani kuona. Before hapa natamani pia umpigie simu.
Ni sawa.
Nimsikie leo live hapa na wanaoangalia wamsikie live tukampigia simu.
Sasa ndio ukimaliza kula.
Ah, tunaendelea kula huku tunapiga story. Yaani wewe tunaendelea huku tunapiga story.
Wewe tupige story, ukimaliza hapa tutaenda pale tukakaa tutampigia.
Eh?
Yaani ndio itakuwa fresh.
Sasa.
Nyumbani kwa.
Ah, isee ugali mtamu bwana mabango na nimeshiba balaa.
Na umeona umemaliza tena hapo.
Ah, nilikuwa na ubao. Toka nimeamka asubuhi ujue nimewahi nimekuja huku.
Sasa hizo umeona hizo?
Mm.
Hizo si ndio vyakula vyetu hivi.
Mm.
Hivyo si ndio vyakula vyetu. Ndio tunavyopenda hivyo.
Kwa hiyo bimko hivi mabango. Mwenyewe ujue niko excited nataka nimsikize bi mkubwa.
Kwa nini?
Nimsikie tu.
Unataka kumsikia?
Mm.
Sawa.
Ngoja nimalize ninaye kabisa.
Sawa. Maliza nao hapo afu uone.
Hapa tena sina ugeni.
Rudisha vyombo mwenyewe.
Naye nimsikie bi mkubwa. Anamtolea kitu gani?
Sawa. Jamani, mimi kumpenda yeye.
Ehe.
Haya, tayari
Njoo tukae hapa vizuri.
tuongee naye.
Umpigie bi mkubwa nimsikie kabisa mwenyewe. Vipi?
Ukamaliza na juisi.
Mm. Sasa si umeniwekea kwa ajili yangu. Na maji yangu hapa nimechukua.
Ah.
Mhm.
Kwa tumpigie. Tumwambieje hapa?
Mpigie. Hapo fanya kumwambiaje? Hebu fanya unataka uondoke uende uhame Tanzania unaenda nje ya nchi. Sawa.
Okay.
Lakini mwambie Mtu rafiki yangu yupo hapa ambaye mimi namfanyia mpango, lakini mimi nitampa hela ya kuanzia maisha.
Ndio anafanyia mpango.
Lakini kwanza mwambie mama, mimi nataka niondoke Tanzania.
Sawa.
Umsikie hapo mwishoni umwambie mimi nitampa hela abaki. Tuone hiyo ataipigaje.
Hawa, yani hawa unajua wanaaminiki kama bi mkubwa si tunampangaga si nini, sasa hizi mnakuja na mada zenu wenyewe. Ndio inaitwa. Sasa hizi njooni na mada zenu wenyewe. Alafu mkija ndo mtajua. Sababu mnaona kama mimi nampanga.
Umeweka loudspeaker.
Naeka.
Basi sikiki.
Halo, salamu aleikum.
Kwema.
Kwema, shikamoo.
Marahaba za huko.
Safi za muda.
Unatafuna nini?
Kwa nini?
Nakusikia.
Uko wapi shoga yangu?
Niko nyumbani nimekaa nimetulia mwenzio.
Uko nyumbani?
Mm.
Haya, sasa hapa nataka tuongee jambo ndugu yangu.
Mhm.
Mimi shida yangu mama, wewe uwe tajiri. Yaani mimi nishakuahidi tangu nasoma kwamba wewe utakuja kuwa na hela kwa sababu yangu. Unakumbuka ukumbuki?
Nakumbuka.
Juhudi zangu unaziona
Lakini hasa hizo hela sitanikuta niko kaburini.
Wewe usijali, hauwezi kufa mpaka upate hela. Sasa hapa na mchongo sasa wewe wa kupata hela kumalizia nyumba yako.
Mm. Eh.
Kuna watu mimi nimewapata. Nimewapata watu, nimeongea nao, wamenitafutia mchongo, natakiwa niende Marekani.
Eh. Uende Marekani tena?
Niende Marekani nikafanye kazi kule, baada mfupi kule hela nyingi sana. Kwa hiyo kaniambia, nikamwambiaje mimi hapa bwana na mama yangu kipenzi siwezi kuishi bila yeye. Kwa hiyo ngoja niongee naye, akikubali freshi tunaweza tukafanya hiyo dili. Kwa hiyo nikasema nikupigie.
Hivi hivi mwanangu, hivi wewe Marekani unajua kama unaenda Magomeni Mapipa au?
Kwa nini?
Hivi Marekani unaijua wewe?
Sinaijua mama.
Hivi unajua kama mimi ndo nakutegemea mwanangu?
Najua wote mnanitegemea, najua.
Kwa hiyo unaenda Marekani, mimi nakuwa mgeni wa nani sasa?
Kule tutawasiliana tu itakavyokuwa.
Cha kuwasiliana na cha kuwa hapa hapa. Unajua vitu viwili tofauti mwanangu.
Kweli sahihi.
Mbona za kunitafutia mboga ya Kiswahili wewe mtoto? Eh?
Yani mama, mimi shida yangu nikifika kule napiga mshindo pa pa pa. Unakuwa na hela chap chapu.
Kirahisi rahisi tu pa pa pa.
Kweli bwana, serious. Sasa umesikia? Mimi hapa inabidi nijiandae nisafiri.
Usifanye hivyo, usiende.
Nisiende.
Mimi mama yako nimekwambia usiende.
Kwa nini nisiende sasa mama?
Usiende, ujue tafutia hapa hapa. Mbona hapa hapa nako ukitafuta kama Marekani tu? Shida nini kuvaa cheni? Eh?
Mama, si unajua mimi sivai cheni na kila kitu.
Au unataka kuvaa ile mibuti kama wanaovaga kina Diamond?
Hamna mama, ngoja twende tu, ngoja twende mamangu.
Usiende bwana.
Kwa hiyo mama umenikatalia.
Ah, shida mimi na wewe tunashindwana sana. Mimi nakwambia usiende.
Kwa hiyo umenikatalia nisiende.
Eh, mwanangu. Ah, mimi sijataka.
Kwa hiyo nisiende.
Usiende mwanangu.
Da, mama kweli yani sisi yani da. Yaani huwezi kuamini, yani mtu wenyewe naongea naye ndo niko naye hapa, ndo nilikuwa napiga naye mitikasi hapa, tulikuwa tu yani tunavyoongea hapa ilikuwa kesho ndo niende zangu benki nikachukua hiyo milioni 10 kwa sababu ameniambiaje una familia, nikamwambia ndio. Kwa hiyo unatakiwa wewe uachie hela hapa ndo uende huko Marekani. Kwa hiyo anataka kunipa milioni 10 ibaki, afu mimi niende.
Hebu ngoja kwanza. Subiri kwanza kidogo. Ngoja. Hebu nieleweshe vizuri kwanza.
Yani wao wameniambiaje unatakiwa uondoke, ile inabidi uache hela balance ya nyumbani hapa wakati wewe unaenda kutafuta.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia basi fresh wewe tutakupa milioni 10 iwache kwanza. Alafu ukifika kule tutakuwa tunakulipa mshahara.
Mm. Sasa hapo kinashindikana nini?
Sasa wewe mama wewe umeniambia nisiende na mimi ndo niko naye hapa, mtu ndo nilishamwambia hapa basi.
Shida yako unaniambiaga maneno nusu nusu. Ukiongea ongea kwa kunyooka. Wewe unaongea nusu nusu. Sasa mimi ningejuaje kama kuna milioni 10? Eh?
Kwa hiyo mama ni kwamba yani unanikubalia naenda kwa sababu ya milioni 10 au kwa sababu ya nini?
Wewe nenda kafanye kazi. Milioni 10 hiyo ibaki nyumbani hapa tufanyie maarifa. Wewe nenda kafanye kazi. Ndio wanaume kuhangaika. Wanaume kuhangaika mwanangu hivyo. Tena kuhangaikia kwenyewe uende kuhangaika mtaa Kongo, unaenda Marekani.
Kweli.
Shida iko wapi?
Kwa hiyo umenaniliwa yani umenifungulia njia mwanao nikatafute, si ndio?
Yaani nakwambia roho yangu nyeupe kama chicha, nyeupe. Nenda mwanangu, nani nitakusindikiza.
Utanipeleka airport.
La kabisa nakupeleka.
Haya basi
Mpaka nikuone mwanangu unavyoondoka yule. Mimi milioni 10 iko nyumbani na kuaga mwanangu bye bye. Ndio kutafuta
kweli. Basi hiyo haina shida mamangu, hilo limeisha. Mimi nikifika kule nadhani nitakachokipata nitakuwa natuma tuma tu huku.
sasa.
Nitakuwa natuma, haina shida. Kwa sababu mtu wenyewe kasemaje?
Hiyo sawa.
Hiyo milioni 10 mpaka nikifika kule nikikaa miezi 6 ndo nitaipata milioni 10.
Huo sasa ujinga. Yeye hana ndugu. Yeye ndugu hana.
Kwa nini? Ha?
Angekuwa yeye angeweza.
Sasa mama, sina yani kukaa miezi 6 tu unapata hiyo hela sina kutumia.
Kwani wewe miezi 6 unajua Jumamosi na Jumapili? Alafu wewe mbona kichwa chako kama kinafunza wewe? Eh? Yaani unakuwa kama hujasoma shule ya international bwana.
Anyways, sawa, tufanye kitu kimoja.
Eh.
Tufanye kitu kimoja cha msingi hapa. Hapa sasa mama, hili ndo dosho letu la mwisho. Sawa? Hawa hela wanatoa hapa, nimekutania hela wanatoa, hawana shida. Ila hapa muda wote wanaongea Kiingereza tu.
Sasa
Yaani hao muda wote wanaongea Kiingereza.
ongea nao, wewe Kiingereza hujui kuongea kwani?
Hapa nataka nijifanye naongea mimi na wewe kwa sababu hawa wapo wanajidiscuss wenyewe. Kwa mimi nataka nijifanye kama naongea na wewe Kiingereza kama vile niwe kama wao, mimi nachotaka wao wajue kama mimi najua Kiingereza.
Mama!
Wewe ongea chochote, hata broken wewe ongea, tujifanye kama tunaongea tu hata broken.
Leo tunaweza tukaita nyau, nzi, mende, nyau.
Mama tuongee bwana serious.
Kiingereza mwanangu ujue watu wengine unajua wanajua Kiingereza mpaka wakilewa. Ndio wanajua Kiingereza, ujue sio lugha ya mchezo.
Kweli. Huyu hapo anakuja, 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 anakuja.
Yaani wao ndo wanajua Kiingereza.
Ehe. Wewe tujifanye kama mimi nawe tunaongea, anakuja, anakuja.
Haya, tuongee Kiingereza.
Hey boss, I'm talking to my mom. I'm coming, I'm coming. Hey, how are you? How are you, my mom?
Hi, how are you?
Are you okay?
Are you okay?
By the way, I'm on my way. I'm come to home. I'm coming to home.
Hapo ndugu yangu naweza nikatukana kidogo, ananisikia? Yes. I have no change is coming Magomeni Mapipa come
Yes, yes, yes.
ndio my son is my daughter is my mom. Hapo vipi ndugu yangu?
Yes, yes. Hapo umepatia, hapo hapo umepatia.
Hapo vipi? Napatia.
Hapo umepatia. So it's depend on how you like you want to do.
It pendo is my aunt is to do to you. Is oh, jasho linatoka huko ujue. Jasho linatoka. Baki sana naongea mpaka na kichwa kinafanya nzee. Nimekwambia mwanangu Kiingereza sio lugha ya mchezo.
Usiongee Kiswahili mama, usiongee Kiswahili.
Kwani tukiongea Kiswahili wao wanasikia nini? Wao ongea Kiingereza, mimi naongea Kiswahili. Bwana mimi naweza nikateleza au matoso wanakuwa wanasikia
Okay.
yako.
Okay. So I call you later.
Okay.
I call you later.
Yeah, yes.
Okay, say hi.
Hi,
Say I'm fine.
I'm fine.
Say I'm big.
Say I'm late.
Say woo woo woo.
Say nini tena? Wewe nao utakuwa ujui. Shauri yako. Kibarua utakikosa hicho. Unaelekea maselezo, watakunyima hiyo kazi yenyewe.
Mama anakuja basi hapo. Nipikie basi hata ugali mshikaji wangu.
Hela.
Mama yako kunipikia ugali tu hapo unataka hela?
Hivyo ushakuwa mtu mzima kabisa mwanangu, bado utegemea ugali wangu tu wai.
Nilikuwa
Hivyo uonage aibu?
nataka nikuletee zawadi ila siji. Poa, usipike poa.
Ah ah. Hapo sasa ndo unaponichosha mimi. Hapo mimi ndo unaponikera.
Baadaye bwana.
Mimi unanikera bwana wewe, misikio wewe. Wewe misikio wewe.
Basi sikuletei zawadi.
Sasa usiniletee zawadi wala Mwajuma. Haya, kaa nao.
Bwana nipikie ugali serious.
Kaa na hiyo zawadi yako.
Nakuja na samaki, wewe nipikie ugali, nakuja na samaki.
Ah. Tuma basi hata 10,000.
Haya, nakutumia.
Haya.
Haya.
Hapo umeongea.
Haya. Unaambia
Kwa hiyo hapo yani ndo hata maisha yetu labda ukifika nyumbani kawaida mnakuaga mkoje?
tuna vibe, yani kwanza tukifika tu pale tuna vibe vipi?
Mm.
Tuna vibe kweli, yani tuna vibe mpaka tuna vibe tena. Mimi unajua watu wengi wanaaminiki kama mimi nampanga.
Nimeshuhudia hujampanga chochote hapo hapo.
Simpanga. Simpangi.
Hivi hivi mabango.
Mamangu simpangi. Mama Mabango.
Mama Mabango.
Na sasa hivi mtaani hilo ndio nalo trend hilo, mama Mabango eh.
Mama Mabango.
Mama Mabango. Sasa hivi hata jina lake wali Mama Mabango.
Yaani watu wanatamani wamjue na naamini watu hapa ataniambia Saleh ungeenda kwake tungemuona mama.
Kwa mama.
Mm.
Ah. Of course mimi Sale, mimi nakwambia ukweli. Yaani na siku ambayo mwandishi ataenda atamuoji mama yangu.
Mm.
Ah, hiyo siku hiyo watu waandae kabisa nani barua serikali ya mtaa.
Utaki kabisa.
Sitaki. Salehe mimi roho yangu ndogo sana kwa sio kwamba vipi, yani sipendi kwanza kwa sababu ujue kwenye mitandao kuna watu wa kila aina.
Mm. Mm.
Yaani mimi mtu anaweza akanitukana nikamuelewa kwa sababu kijana, unajua. Lakini fundi niambie tayari.
Fundi, natamani siku nije Magomeni kwa bibi mkubwa. Niende bila kamera nikamuone tu kwa sababu mimi mwenyewe mmoja kati ya watu ambao na wish kumuona akiwa live.
Kwa hata wewe ni shabiki yake.
Sana. Yaani mimi hata mkoa unaongea, mimi sitaki kukusikia wewe.
Kweli? Eh.
Mimi nataka nimsikie yeye. Yaani mimi nataka nimsikie yeye anasema nini, anajibu nini.
Ah, mama nyota yake kali sana. Ah, nyota yake kali.
Alafu watu wengi ndio wako hivyo.
Wote, sio wengi, wote.
Mimi nataka kumsikia.
Yaani kila mtu mama mama, mimi tena hapa naonekana kama mweu. Sasa jamani, kama mimi ningekuwa siwezi yani mpaka nyewe mnacheka maana kuna aina maswali mimi namuuliza maongezi yetu tunaongea ndio nyewe mnacheka.
Mm.
Nyewe mbona hata mimi hamnifuatilizi jamani? Nyewe mnamtaka mama tu.
Sawa. Bwana, kwenye maisha kuna vitu vingi sana. Hivi kuna kitu gani kwenye maisha ambacho Mabango umepitia, kitu ambacho huwezi kukisahau mpaka leo, ambacho kimewahi kukukuta?
Da. Ah. Of course binadamu kama binadamu unapitia mambo mengi sana sana, lakini vipo vitu ambavyo nimevipitia vigumu sana. Sasa hapa nawaza ni engo ya mapenzi au ya maisha? Yaani magumu kwenye mapenzi au kwenye maisha?
Hebu nipe kwenye maisha, alafu nataka pia kwenye mapenzi.
Kwenye maisha kwanza. Kwenye maisha, tukio ambalo siwezi kulisahau kwenye maisha yangu ni unajua kipindi dadangu, marehemu dadangu alikuwa anasomea udaktari, alafu kakaangu marehemu naye alikuwa yuko olevo sekondari, alafu mimi nilikuwa niko shule ya msingi.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nasoma boarding. Mzee wangu mama alikuwa kipindi hicho ndo alikuwa yani ndo amejifungua, ametoka kujifungua wadogo zangu.
Mm.
Walikuwa mapacha watatu, amejifungua. Sasa kipindi ambacho amejifungua ndo kipindi ambacho mzee wangu samani, lakini kwa kusema hivi sio kwamba labda nina mdisrespect mzee wangu, hapana. Ila natamani kusema ili liwe kama somo kwa watu wengine.
So, yes.
Wakati mama yangu anajifungua mapacha watatu, kumbuka hapo mimi nipo nasoma shule msingi, mdogo wangu, I mean kakangu anasoma sekondari Green Acres.
Yeah.
Dada yangu anasomea unesi.
Mm.
Alikuwa nesi, sijui ndio daktari, kitu kama hicho. Babangu akamuacha mama, akaenda kwa mke mwingine.
Sasa unajua kipindi kile mama katoka kujifungua, hana maisha yote, yani hana hela, hana kitu chochote, afu familia, afu kama watoto hao wote au tunamwangalia, unaelewa? Ile moment mimi nilikaa boarding kule mama alikuwa anakuja kila mwisho wa mwezi, sijui kila mwisho wa wiki, kitu kama hicho. Sasa ikakaa mbona muda mrefu mama aje?
Mm.
Mimi kwa zangu hamna mtu anakuja kunitembelea yani kwa nini? Na sasa kuna siku moja imeenda mama hajakuja kama miezi kadhaa hivi simuoni. Yani hakuna, yani sipati mawasiliano yoyote. Unajua shule iko na simu sio kitu rahisi.
Mm.
Sasa kuna siku moja hivi ilikuwa mwisho wa mwezi.
Mm.
Pia mwisho wa mwezi mama alikuwa akaja shuleni kwetu. Alipokuja huwezi kuamini mimi nilipishana mamangu bila kumjua.
Kwa nini?
Alikuja yani mama alikuwa amekonda. Yani unajua ile kakonda ni kila sehemu yani unaelewa ile? Yani yule kama mtu ambaye hana matunzo. Afu unajua kipindi hicho napo kwa sababu mapacha watatu walivyokuwa wakilala akiamka mmoja unajua ameamka wote.
Mtu
Kwa hiyo sasa hii imagine anaonyonyesha wale wawili, mmoja analia.
mwingine analia.
Kwa hiyo inabidi amtoe huyu afu yuko peke yake sasa. Umeona hiyo movement?
Mm.
Kwa mimi sikuwa najua yani sikuwa naelewa yani kwamba ni nyumbani kunatokea situation gani. Kwa hiyo nilipopishana naye pale shule akaniita yani. Afika pale ndo namgundua kwa sababu alikuwa amevaa, maana napenda sana kujikinga ushuni.
Mm.
Kwa hiyo mimi sasa kumuuliza mamangu yani nini kinaendelea yani, na kuwa nashindwa na yeye kuniambia mimi yani kwamba bwana nyumbani sasa hivi kuna hali anashindwa. Kwa hiyo tumebaki tukawa tunaangalia, ushapata hiyo feeling yani wewe unaangaliana na mamako hivi, unaangaliana hivi, alafu wewe unalia kiume, alafu naye pia ni mwanamke lakini analia kiume.
Eh.
Yani nilikuwa nimekaa hivi naangalia naye hivi. Yani akawa sasa maneno hatoi, yani hamna kitu ambacho anaongea. Yakaanza kumwagika machozi. Mama alilia sana. Na mimi yani tulilia hiyo siku, yani tulilia, yani tulilia. Unajua tulilia, tumelia kweli. Tumelia kweli kweli. Baadaye basi ndo akaja kunieleza ukweli bwana kwamba bwana saizi maisha yamebadilika, baba yako hayupo tena nyumbani na kila kitu unajua zile.
Mm.
Afu huyo mwanamke alompata naye alikuwa mwanamke mtata, yani unajua zile ugomvi nyumbani, yani eka eka mzee paka akatakaga kuuza manyumba, yani unajua zile.
Mm.
Kwa mama akapigana, yani mama alipigana, kwa mama aliniambia maneno magumu, lakini yote ya yote hajawahi hata siku moja kunifundisha kumchukia mzee.
Mm.
Yani yote ya yote, yani kwamba yote lakini hivyo. Kwa nikatoka kule sasa nilivyorudi likizo kufika pale nyumbani, yale maisha nilivyokuwa nayaona. I say, yale kiukweli hiyo kitu siwezi kusahau. Inawezekana kidogo kwa mtu mwingine, ila kwangu mimi hiyo moment siwezi kusahau. Na mpaka leo wako wote imenifundisha. Ikaenda mzee akaenda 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 akatulia, akaja akaomba msamaha nini fresh fresh, mpaka leo wako wote. Imenifunza pia binadamu tutakuwa tuwavumilivu sana. Yaani hawa baba zetu hawa Mungu aliwajalia, sisemi kwamba sasa hivi hakuna.
Mm.
Wapo hata wanawake wa sasa hivi wenye vizazi hivi ambavyo wanaweza kuvumilia, ila nimegundua kwenye maisha kunahitaji sana uvumilivu.
Mm.
Yaani mamangu alivyokuja shule akisema mimi natamani niondoke, lakini kila nikiwafikiria nyinyi wanangu, yani mimi naenda wapi? Yaani mimi nimekubali moyo wangu uvuje damu, macho yangu yatoke machozi tani ninazotaka. Yaani kama inawezekana mwili wangu upungue vyovyote utakavyopungua, lakini itakuwepo kwa sababu yenu. Yaani mimi unaelewa mama mzazi akiwa anakuambia hivyo? Na sio tu anakuambia hivyo, mimi ninavyoongea na wewe ujue hapa anaongea kikawaida. Yeye alikuwa anaongea huko ana machozi kwenye macho yani.
Mm.
Sijui umenielewa, ana machozi yani kwamba mimi naenda wapi yani? Kwa hiyo mimi najua ninachokifanya hiki kwa faida yenu nyie baadaye. Na kweli imeenda imeenda, basi mambo yakawa vizuri, wakaja wakasameana pale, familia ikarudi, ikawa na upendo. Kwa hiyo
Hapo ulikuwa na miaka mingapi?
hapo nadhani hivyo enda shule ya msingi nimeambia kwa sababu ili sio ni kitu ambacho cha kesho jana sijui kimeisha.
Mm.
Kilisogea yani, kilisogea yani, unaelewa vile? Kilisogea. Kilisogea mimi mpaka kwa sababu wamekuja kutulia, mimi niko form ngapi? Niko form, ndo naingia form 3, kwa sababu kama asingekuwa Maisha kwa sababu mimi mpaka wanakuja kuweka eka hizo eka eka, mimi mpaka nafika form 2. Form 2 kwenye ule mtihani ule. Mimi ule mtihani wa form 2 kwenda form 3 nilikuwa natakiwa nisifanye.
Mm. Do.
Kwa sababu nyumbani hela hakuna na sija ujue zamani shule watu walikuwa wanalipia, unaelewa, tofauti na sasa hivi sijui wako hamna nini. Kwa hiyo nikawa sijalipia, nikatolewa kwenye chumba cha mtihani, nikataka kutolewa. Na rafiki yangu mmoja hivi ndo alinilipia.
Shilingi ngapi ilikuwa?
Sikumbuki, sijui ilikuwa elfu ngapi ile. Sijui 40 60, sijui yani kitu kama hicho 40 60, yani umo yani kama nitakuwa sikosei. Kama nitakuwa sikosei 60 60 fulani hivi 70 yani umo.
Na kwenye mapenzi? Story gani kwenye mapenzi?
Kwenye mapenzi, ha?
Kwenye mahusiano na mapenzi. Kitu gani ambacho huwezi kukisahau?
Kwa hiyo speaking of hiyo, kwa hiyo mimi nashauri watu sana kwenye mahusiano, yani wanatakiwa wavumilivu sana.
Ah, okay. Mm.
Vikikushinda then it's fine, lakini kama kuna uwezo wa wewe kuweza kuvumilia, kwa sababu mimi mpaka leo naaminigi sana kwenye uvumilivu.
Mm. Mhm.
Yaani naaminigi sana kwenye uvumilivu. Ndio maana mamangu kila story yake ukiongea naambia uvumilivu. Leo mpaka saizi mimi najivunia na baba na mama wote kwa yeye, najivunia kwa sababu ya uvumilivu wa mama. Ikanifunza ndoa au mahusiano mengi mwanamke ndo anayo.
Kweli.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hayo ndo ya maisha, ndo alivyonikutaga, ndo kitu ambacho siwezi kukumbuka. Ni mengi, lakini hiyo kwa sababu kimehusisha mama na baba. Na nimetoa kama ile mtu awe anaelewa kabisa kwamba changamoto zipo kwenye maisha. Hayo ni mambo ya nini? Ya maisha. Tukija kwenye mahusiano, mimi nimepitia mbanga nyingi sana za kwenye mahusiano.
Mm.
Sana. Lakini moja ya mbanga ambayo siwezi kuisahau kwenye maisha yangu
Mm.
na sitoweza kuisahau, kuna dada mmoja hivi nilikuwa na date naye
Mhm.
official kabisa, yani siwezi kumtaja jina kwa sababu inakuwa sio sawa, pengine huko alipo yenyewe na maisha yake na kila kitu inakuwa sio sawa. Nilikuwa na date naye, nilikuwa nampenda sana
Mhm.
sana, yani nilikuwa nampenda sana yule mwanamke, nilikuwa nampenda sana sana sana. Tukawa tunafanya vitu pamoja, tunafanya vitu vyote. Of course mimi nimezaliwa Magomeni. Magomeni unaelewa nini maisha fulani hivi ambayo sio Uswahili huo, lakini kuna Uswahili fulani.
Yeah.
Kwa hiyo alivyonichukua akaanza kunipiga msasa kwamba anaishi hivi. Ndio maana mimi watoto wengi wa Magomeni yani wakiniona hivyo wanaonaga kama mimi yani jamani maisha yake yani mbone kama Kinyamwezi, yani unaelewa.
Tofauti.
Yani tofauti mpaka kazaliwa kwa sisi mbona tuko hivyo, unajua zile. Nashukuru Mungu nilipata mtu ambaye alikuwa ananielewesha kwamba hiki unatakiwa hivyo, unatakiwa uvae hivyo, unatakiwa ufanye hiki. Kwa mimi maisha yangu nilikuwa najua kabisa huyu ndo mwanamke wangu. Tumepita mbanga nyingi sana. Nyingi sana, nyingi sana. Yani nikikwambia nyingi nyingi, yani ni yule mtu ambaye amenishika mkono palipokuwa na giza, akaja akaniweka kwenye mwanga, afu ikaja gurudumu likabadilika. Mwanga kwa uko kwangu, giza likawa kwake. Wewe unaelewa watoto wa mjini akishakuwa na mwanamke afu akishakuwa ame flop chini na yeye ndo anakimbia. Sijui unanielewa?
Yeah.
Lakini mimi sikukimbia. Yaani mwanga ulipokuja nikawa niko naye, nikawa na push vitu vyake, nikawa na push yani hivyo, yani kadiri ya uwezo wangu, yani kifupi yani hiyo, yani mwanamke kabisa yani. Sasa maisha mbele akaenda akaenda akaenda, kuna kitu mimi nilikosea na mpaka leo nakijutia, yani nilikosea kwa sababu mahusiano yetu ni yale yalikuwa official kabisa. Kwa kuna kitu mimi nikakosea. Sasa nilipokosea hiyo hukumu aliyokuja kunipiga nayo, afu ndo kitu ambacho mimi ilinikuta maisha sasa kipindi kile ndo akawa yamebadilika, yani akawa unajua binadamu tunapitia changamoto.
Mm.
Kwa mimi nilikuwa na changamoto kubwa. Nilipata changamoto mimi kubwa. Alafu nilikuwa mtu pekee ambaye naweza nahisi atanielewa ni huyo mwanamke wangu. Si unanielewa? Yaani ndo mtu pekee ambaye na yeye nilikuwa nahisi rahisi kunielewa ni yeye, kwa sababu alishia kupitia kwenye matatizo na mimi nilikuwepo.
Mm.
Kwa hiyo kipindi ambacho mimi napitia kwenye matatizo hayo ya kukosa hata buku ya kula.
Do.
Na hapo imagine nilikuwa nakaa nyumba Sio chini ya 700,000.
Umepanga.
Nikaja nikawa sina hela hata 100. Wewe unamwambia nani unakaa kwa nyumba 700,000 hujala?
Sio kweli.
Nani anakuelewa?
Hakuna.
Alafu mimi nyumbani kwetu nimelelewa hivi, yani wazazi wangu walivyonilea ni kwamba ni bora ufe njaa tukute maiti ndani, lakini sio kuombaomba. Mimi Salehe naweza nikakaa humu ndani kwangu mzee sijala na nikakaa humu humu. Nisipige hata simu, oya mimi nina njaa, yani hivi. Kwa hiyo nilikuwa sina mtu wa kumwambia eti kwamba eti mimi nina njaa. Salehe nilikuwa sina 100 mzee. Salehe mimi nilikuwa nafikia time mzee, mimi naweka umeme wa buku ule. Nawasha sehemu ambayo naenda kulala, yani nawasha tu pap, naangalia kitanda kile, lazima pap, naenda naruka nalala. Pale nilipokuwa nimepanga pale nyuma kulikuwa kuna mpera.
Mm.
Mungu shahidi. Mimi nilikuwa nakula pera na kunywa na maji ya bomba, na kunywa maji ya bomba. Sio miaka mingi.
Mm.
Unafikiri miaka mingi? Sio miaka mingi.
Eh. 2000 na ngapi?
Sijui 20 na ngapi, yani juzi kati tu hapa yani. Sio unaelewa.
Mm.
Kwa mwanangu nilikuwa nimepigika, afu mwanangu ndo kipindi ambacho yule mwanamke kanikataa.
Sababu za kukukataa?
Maneno tu ya watu.
Mm.
Maneno tu ya watu. Alafu ni yule mtu ambaye yani watu wanaisigi, yani sisi yani unajua ushakuwa na mtu ambaye watu wanaona wivu kuwa naye. Ushakuwa na maisha yako.
Mm.
Sio tu wivu, yani watu hawapendi yani kuwaona nyinyi mkiwa pamoja kwa sababu nyinyi mnajikuta mnapendana sana, unaelewa? Kwa hiyo yani ile situation ilinisumbua, yani unajua mimi nakwambia ukweli. Na nilio afya ya akili ni ipo kweli kabisa.
Mm.
Yaani nilikuwa sina mwanga, hapo just imagine baba, mama, familia nzima inakutegemea wewe. Sio? Wewe umeenda umeflop kiasi ambacho hata wewe 1000 huna nyumbani. Na mimi ni yule mtu ambaye sipendi kuwaonyesha nyumbani kwetu kwamba mimi sina. Na nafanya hivyo sio kwa sababu ya ubabe, nafanya hivyo kwa sababu nikiwaambia sina wale nitawatia unyonge.
Siwatie unyonge na
Kwa ikabidi sasa kwa sababu sina hela, kwa ikabidi nikawa na simu mbili, macho matatu sijui, nikaanza kuuza moja, naenda kununua mavyakula, ni sitaki stress. Nanunua mavyakula. Sasa nyumbani hawajui situation ninayopitia.
mm.
Kwa hiyo yani unakaa ndani ya wiki vyakula vimeisha. Wewe una hela yani. Afu ukiangalia mwanamke wako yani unajua zile yani fresh yani fresh yani watu ni kwa sababu watu si unajua zile watu ambao maadui zako nini wao yeye ndo washikaji zake, yani wewe sijui watu ambao watu walikuwa wakupendi yani wewe ndo wana enjoy nao, yani unajua zile.
Mm.
Afu kipindi hicho mwanangu sina mia, yani ile situation mwanangu nakwambia ukweli. Hakuna situation ya mapenzi yani nilikuwa naifikiria kama hii. Pitia sana situation ngumu sana.
Ulidumu naye miaka mingapi yule?
Miaka mingi sana. Yule zaidi ya miaka 6 7 ni umo.
Sasa hivi mahusiano yenu yapoje?
6 7. Yaani mwanangu ilifikia time mwanangu yule mtu akawa ananichukia yani.
Sasa hivi.
Sijui sasa hivi uko alipo, lakini yani ilifikia time yani mimi akawa yani unajua wanawake tena yani anaona ni hata kukusalimia zile hautajiona wewe mshindi.
Mm.
Yani katika vitu ambavyo vimeniumizaga kwenye mapenzi, hicho kitu mimi kiliniuma sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namtegemea kwamba mimi hapa tena nimemaliza, huyu ndo mke wangu.
Ulitumia muda gani kuweza kupona kwenye hayo maumivu kipindi hicho?
Nilitumia muda mrefu sana. Nitumia muda mrefu sana. Mungu tu, yani Mungu tu aliniamua kwa sababu nakwambia tena hapo kipindi hicho ndo maisha yanaenda mabaya kwangu mimi, sina hela, sina mia. Kipindi hicho tena mpenzi na stress kwenye ninapokaa pale nyumba nalipa 700,000 nadaiwa. Yaani nishakaa pale ishapita mwezi mmoja, nikaambia mwezi ujao nakupa, ikawa imefika miezi miwili. Miezi miwili kwa 700,000 inakuja kama 1,400,000. Mimi hela kula sina, hiyo 1,400,000 naitoa wapi? Nawaza sasa kwa sababu nimeshachukua nyumba kubwa, mavitu yangu anapeleka wapi?
Mm.
Kurudi nyumbani ni unyonge.
Mm.
Na ni mimi kitendo cha mimi kurudi nyumbani ni unyonge.
Kweli.
Kwa hiyo nikawa nimebaki pale mwenye nyumba siku ambayo sasa imeshafika miezi miwili, nikawa sina option tena, nikaa tatu hapa itakuwa mtihani. Kwa hiyo ikabidi nichukue mavitu yangu nipeleke kwa rafiki yangu.
Mwenye nyumba akasema mimi nakudai 1,400,000. Ikabidi aizuie TV yangu.
Do.
Kwamba hii TV hapa iondoki mpaka umalize hela yangu. Kwa hiyo ikabidi niache TV. Kaondoka na vitu vingine, kaondoka na vitu vingine, nikaenda huko nikaanza upya sasa. Na nilipofika huko kwa rafiki yangu naye pia nikaanza kupita tena. Sio kwamba nimefika afu nikakaa wiki nikapata, hamna. Nilikaa, yani nilitumia muda mwingi, yani nilikaa
Rafiki yako sehemu gani?
huko Mbezi huko. Nikakaa, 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 nikaanza kuji lakini sasa unajua kwa mtu ni kwa mtu. Of course pale nilikuwa na uhuru yani wa kufanya chochote kwa sababu si mshikaji wangu, yani kama vile nje kukaa kwako. Lakini sasa si unajua tu yani wewe ukiwa kwako una amani basi Mungu akanijalia ndio nikaanza kufanyaje sasa?
Amani, unafanya kile unachojisikia.
Nikaanza kuomba kwa sababu yani unatakiwa uelewe hiki ninachokwambia. Ikabidi siku moja sasa nikakaa nikasema maisha yatakuwa hivi hadi lini? Ikabidi nikatoka, nikamtafuta mama, nikaongea naye mama, nikaongea naye, nikaongea naye, nikaongea naye. Nilivyoongea naye akaniambia sawa, haina shida, naelewa situation hivi na hivi na hivi. Imebidi nimuelezee situation yote.
Yote.
Yote. Yaani yote. Akaniambia sasa kwa nini unakuwa hivyo? Yaani kwa sisi tunakuumiza wewe unashindwa kwa nini why yani? Wewe si una nyumba, ni kwa nini usirudi usianze pale namba unajua zile mama kana hivyo yani akana mtia unyonge. Kwa baada ya hivyo sasa nakumbuka siku nilipomwambia akachukua maji. Yale maji akashika kama hivyo kwenye chupa. Akashika maji pale akaongea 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 akaongea. Akaniambia piga magoti, nikapiga magoti, akanywa yale maji alafu akawa kama ananitemea nayo hivi. Yaani sijui nini na nini na nini, mwanangu sijui nini na nini. Yani akawa anakunywa akamaliza yote. Akanambia, nakumbuka aliniambia kwamba fanya unavyofanya hakikisha una swali. Basi alivyonifanyia vile akaondoka zake, ikawa sasa nishamwambia ukweli, akawa anapiga vipi vipi, unajua zile. Basi tangu pale mambo akaanza kubadilika.
Na mara kazi yako ya kwanza kufanya ni nini baada ya kutoka hapo? Kutoka kwenye msota ni issue ya kwanza kufanya.
Baada ya kutoka, yani alipomaliza tu ule msoto, siku ya kwanza kabisa napigiwa simu. Kwa sababu si unajua vitu vikiharibika huwa vinaharibika. Mara kwanza kwa dada mmoja hivi ambaye alinipigia simu, ana duka lake Mwenge pale, Colors Beauty. Alipigia simu, hello, naongea na Mabango tena huyo mtu wenyewe huyo mtu unaokuambia hapa alimpigia mtu mwingine sio mimi. Huyo mtu alimpigia akamzingua, ndo akanipigia mimi. Wewe yani nilipopokea simu na hilo mama akatoka kunifanyia vitendo. Sidhani hata kama wiki hata siku 4 hazijamalizika.
Yeah.
Nikarudi kwa Mungu sasa hapa, nikawa namwambia, nikawa nalia na Mungu, nalia na Mungu, dua za mama, yani unajua zile. Ndio nikapata hiyo kazi, akaniambia njoo, nikamwambia wewe ukiwa tayari utaniambia. Akaniambia mimi niko tayari, njoo. Baada ya kipindi chote hicho. Basi nafika pale, yule dada kweli naongea naye nini, akanipa hela. Ndio kwa mara ya kwanza baada ya msoto wote, kwa mara ya kwanza ninafanya hivyo.
Unaenda kufanya issue ya mabango. Kwa hiyo kipindi ambacho yanakutokea matatizo ulikuwa lakini na ujuzi wako wa mabango na kila kitu.
Na mabango kila kitu yani kila kitu.
Lakini hakuna wateja au hauna ofisi au hauna mtaji.
Sio kuna wateja, yani sio mtaji. Yani ilikuwa ni kwa mabango. Maisha yangu yalikuwa mazuri kupitia mabango na kila kitu. Ila unajua kwenye maisha changamoto zipo na kuna watu wao. Unajua ngoja ngombe kitu kama kuna binadamu wao wapendi wewe upige Mungu. Yaani wapendi wewe ufanikiwe. Unajua wapo watu. Yani wao sio upo kwa mtu. Mimi nilikuwepo kwa mtu.
Okay.
Sijui umenielewa, nilikuwepo kwa mtu. Kwa mtu.
Yaani kwa mtu unafanya kazi.
Nafanya kazi kwa mtu. Kwa yule mtu sasa tukaja tukazinguana na yeye alinizingua mimi. Mimi nilivyoondoka nikajitafuta. Nilivyojitafuta nikajipata, ndo nikaja kufungua Mabango Kingdom.
Kwa hiyo wakati niko na Mabango Kingdom, yule bosi wangu ndo kukaa kuna vita.
Okay. Yaani mfanyakazi na bosi.
Mfanyakazi na bosi.
Hivi kwa nini mabosi wengi hawapendi wafanyakazi wanapotoka kwenye ofisi zao wasifanikiwe?
I don't know. I don't know, I don't know. Yani I don't know.
Na ni lazima ili uweze kuvuka kwenye hiyo situation lazima kupite vita.
Yani lazima, yani ndugu yangu Saleh, mimi ndo nilipokuja kugundua mwanangu, utajiri, mafanikio, success hahitaji mtu mwoga.
Lazima uvue nidhamu ya uoga, usikate tamaa, upambane kweli.
Yani hahitaji. Mzee, take it from me. Mzee, mimi nimepigana vita, kuna muda paka nasema huu sio umri. Yani umri wangu ulikuwa yani umri mdogo afu vita vikubwa, yani vita vikubwa yani. Kwa sababu paka bosi watu wanaokaa nao mimi walikuwa wanakuja kuniletea. Sio maneno, wanaletea voice note. Mbona jifanya nini? Subiri. Wako njiani wanaenda. This life is maisha haya. Yaani wanaenda kabisa, wako njiani wanaenda sehemu, wanaenda huko Mtwara sijui wapi huko.
Uko
Sasa kabisa huyu unaenda huyu, ngoja tumuonyeshe. Na kwa sababu tu nilivyopata mabango nini na nini, mambo yakaenda kaenda, ndo kipindi hicho nipo na nini nini, nikaja nikanunua gari.
Do.
Nilivyonunua gari imeenda, nikaja nikabadilisha, ndo nikanunua Subaru. Kipindi hicho zinatoka Subaru, ile Subaru Mpeza ndo zinatoka kipindi hicho mbichi, nimenunua.
Ukaja ukalala ndini.
Nikaja mwanangu nikawa ndo na mara nimepanga huku, mara nimeenda hivi, maisha yangu kama mara natoka pale na mpenzi wetu tunaenda sijui manini manini kule masokoni nafungasha bwana kwa mama, yani unajua nyumbani, yani mimi nilikuwa hamna kitu sipendi kama nyumbani kukauke chakula. Kwa zile situation, yani unajua zile situation zile hizi kazi zinamuumiza, kwa ndo akanipitisha kwenye maisha magumu. Basi kwa nikawa kama funzo yani.
Kwa hiyo kaanza dada akakupigia simu ukaanza naye kazi.
Yani nikaanza kufanya naye kazi pale, nikapata kihela changu, nikakiweka, nikaja nikapata tena kazi nyingine, nikakiweka, nikapata kazi nyingine, nikawa sasa mfumo ule ukawa sasa unaanza kurudi kitaratibu, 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 kitaratibu. Nakuja nakumbuka nilimeki hela yangu ikafika kama milioni 2 kama na 200,000 na 300,000. Nikameki ikafika milioni 2 na 300,000. Nikasema hapa sasa nitafute sehemu sasa nzuri nini na nini na nini. Babangu anapata changamoto.
Anauma.
Si bwana Nomo alikuwa anataka kumdhulumu nyumba yake. Ikaeka ikabidi sasa ile hela yote imalizikie kule.
Nyumba ilikuwa wapi?
Nyumba iko Magomeni.
Magomeni.
Sio hiyo ambayo anakaa nyingine.
Nyingine.
Kabidi sasa nianze tena. Kwa hiyo sasa nikawa pale. Huku kuna takiwa sijui kiasi fulani, huku kuna takiwa, huku mahakamani, huku nini. Yaani unajua zile wewe unatoa hela, toa hela, toa hela, toa hela. Basi maisha ndo akaenda hivyo hivyo. Kwa baadaye sasa ndo nikaja kukutana na mambo ya kina Aisha nini na nini, yani hivyo.
Mpaka sasa hivi tunamuona Mabango na bado anaendelea kupambana na changamoto.
Mpaka sasa hizi unaona mabango. Mwanangu, mimi kitu ambacho yani mimi kila nikigeuka hivi nikiangalia familia yangu inanipa sana hasira. Yani inanipa na wadogo zangu, yani the way ambavyo wana kila kikaa hivi, yani kaka vipi unaendelea, yani wananipa kwamba unatakiwa upambane, yani si unaelewa, yani unatakiwa upambane.
Nakuelewa.
Ila mwanangu mimi kiukweli yale mahusiano yale ni kitu ambacho siwezi kukisahau.
Basi sawa hapo bwana, umetupa funzo la vijana ambao wapo kwenye mahusiano, lakini umetupa funzo kutokana na changamoto ambazo watu wanazipitia kutoka kwa mabosi kwenda kuanza kujitafutia wenyewe na vitu vingi sana. Mimi nashukuru bwana leo kunikaribisha hapa nyumbani kwako.
Karibu sana.
Tumepika, tumekula, umenitembeza sebleni, chumbani, jikoni, kote. Usinichoke, ukihama hapa nakuja kwingine. Cha kumalizia, labda mashabiki zako wanaofuatilia stream zako na Bi Mkubwa, wale ambao wanawishi siku moja kufanya kazi na wewe, kuja ofisini kwako na vitu kama hivyo.
Mimi bwana, kama mnavyonijua naitwa Mabango Kingdom. Kazi yangu mimi ni fundi wa mabango. Yaani ile mabango alikuja kama AKA, yaani limekuja kwa sababu ya kazi, fundi wa mabango. Natengeneza mabango yote, yani 3D, 2D, light box, stickers, banner, printing zote nafanya. Kwa yote ambaye atahitaji atanitafuta kwenye mitandao ya kijamii, Instagram natumia hivyo hivyo Mabango Kingdom, Mabango underscore Kingdom moja, Mabango Kingdom. Na TikTok na hivyo hivyo Mabango Kingdom. Kwa hiyo kwa yote ambaye atahitaji kufanya kazi na mimi then it's fine. Lakini kwa sababu saizi mimi nafanya mchongo wote yani.
Yaani mchongo wote nafanya.
Mchongo wote.
Mchongo wote yani. Mimi si mtu wa kazi.
Ah. Kwa nini uache kazi?
Mabango napiga.
Eh.
Ukitaka sijui na content yako sijui ni kali nafanya, kuigiza naigiza, yani nafanya kitu chochote kile.
Eh. Au sio?
Msiache kumsupport bi mkubwa wangu jamani, japo ni ngumu sana kumweka kwenye mitandao, lakini msiache kumsupport hivyo.
Au sio?
Au kuna lingine hapo?
Ama lingine mimi bwana nakushukuru bwana.
Chakula ulienjoy lakini sana.
Ah, nimeenjoy bwana. Umepika vibaya sana.
Kigeto geto hiyo.
Mimi nakushukuru bwana. Mimi wacha niende, tutaonana.
Au sio? Karibu sana bwana. Karibu sana ndugu yangu.
Au sio?
Karibu sana.
Basi sawa.
Karibu ndugu.
Ah.
Sando chupo unaiacha hapa.
Ah, ya kwangu niende nayo.
Unaenda nayo, unaenda nayo.
Basi sawa bwana.
Si ndio?
Eh.
Haya bwana.
Nyumbani kwa.